Tanzania. Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania katika Sports Review. Leo bwana, tuko hapa tunachambua michezo kama ilivyo kawaida ya Sports Review. Niko na mtu mnene hapa, Innocent Agustina. Ana mambo mengi ambapo atashiriki kukuletea dondoo kubwa ambazo zinahusiana na mambo ya michezo hapa kwetu Tanzania. Leo tumebase sana Tanzania. Unajua mambo, watu wako pre-season kwenye ligi zetu, timu zetu kubwa za hapa Tanzania wako pre-season. Ino, mambo vipi?
Safi kaka.
Unaendeleaje bana?
Ah, salama salama sana.
Pre-season inasemaje? Sasa naona mambo yametulia, ligi huko imetulia, AFCON watu wanaenda kumalizia. Hapa Bongo vipi?
Naona ni mshike mshike, ni mshike mshike viwanjani, watu wako wanafanya mambo ya kuhakikisha msimu unaokuja mambo yanakuwa bam bam.
Yanakuwa bam bam.
Eh,
Bana, huyu huwa na maneno mengi sana na mtu akikaa mbele yako huyu lazima mtazamaji utacheka. Sasa tunaamini mtazamaji unayetutazama sasa hivi haujafanya kitu kibaya. Hakikisha unatufuata Instagram, Facebook na Twitter. Unajulikana kama BMTV Tanzania. Upande wa website ni www.bmtvtanzania.com. YouTube, hakikisha umekwisha kusubscribe, usiwe kama umepita tu. Subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania, kuwa unapata mambo haya na mengine mengi kwa wasifu mzuri kabisa wa vitu mbalimbali. Bana Ino, Simba wameondoka juzi kwenda bondeni kwa Madiba.
Naam, ya tarehe 15 walisafiri.
Lakini sasa kuna vitu ambavyo tumeona kuna watu hawajaambatana na timu. Mtaani kuna mengi sana wanazungumza, oh, ameachwa, huyu ameachwa, ameachwa. Una taarifa gani ambacho we kama mwanahabari, we ni chanzo cha habari, jamii inataka kufahamu?
Ah, mimi ninachofahamu kwa upande wa Simba kuna ambao wakuambatana na timu na kuna ambao wanatarajia kujiunga na timu muda si mrefu. Kwa hiyo kuna ambao wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuwa na yani tuseme hawana bahati ya kuwa na timu ya Simba kwa msimu huu, kuna sehemu wameenda, lakini kuna wengine pia wameshindwa kujiunga na timu South Africa kufuatana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wao, lakini nadhani muda si mrefu anaenda kukamilisha, watasafiri kwenda kujiunga na timu moja kwa moja.
Swala la Kahata na Kagere imekuwa gumzo sana.
Yeah.
Unajua ukiona kwenye gazeti Kahata na Kagere, kocha amewacha Dar es Salaam. Wewe ulipoona hiyo title kama mwandishi, ungekuwa sasa hujaenda labda kwenye press ya Simba, una taarifa yoyote, ungechukuliaje kama mwananchi wa kawaida anayetazama?
Kwangu mimi kwa sababu Kahata najua amesajiliwa na Simba na kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo mimi ni moja kwa moja ningeenda najua kwamba ni matatizo ya kifamilia ndio amemfanya labda asiweze kusafiri na timu. Na kwa Kagere bado ana mkataba na Simba nadhani ni miaka 3 kama sikosei.
Ameengage juzi kati.
Yeah. Kwa hiyo na yeye bado ningehesabu kwamba ni moja ya matatizo ya kifamilia, lakini kwa viongozi wa Simba wameweza kufafanua kwamba si matatizo ya kifamilia, ni mambo ya visa, mambo ya kusafiri ndio yamesababisha watu wawili wasiweze kuambatana na timu, lakini wako wanarekebisha. Nadhani kama sio leo, kesho, kesho kutwa wanaweza kajiunga na timu wakaweza kufanya mazoezi pamoja na timu South Africa.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kwenye ufafanuzi na nyongeza ya Innocent Agustino alivyosema ni kwamba katika nchi zote, kimfano nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC, zipo taratibu za kidiplomasia, diplomatic. Unajua Kiingereza kimekuja tena na ya kidiplomasia ni kwamba kuna masharti na taratibu ambazo zinaweza zikawepo baina ya nchi na nchi na makubaliano binafsi.
Unajua tutaenda hivyo hivyo.
So Tanzania, kwa Watanzania wenzetu kwenda South Africa tuko SADC, kwa hiyo tuna exemption ya baadhi ya vitu vinakuwa vinapunguzwa. Lakini ukiangalia Kahata, ukamwangalia pia Kagere, Kagere ni Mnyarwanda sio? Kahata ni Mkenya. Kwa hiyo kuna vitu wanakuwa excluded. Nakwambia mtazamaji kwamba wanakuwa hawamo, wameinguliwa na utaratibu fulani rasmi ambapo sisi wa Tanzania na nchi zingine za SADC zinatubeba kabisa.
Yeah.
Mtazamaji, sasa ino
Kuna umuhimu kwa hiyo kuwa SADC. Kuna umuhimu wa kuwa SADC.
SADC si kwanza wanakuja, afu kuna issue moja tulikuwa tunauliza watu kuhusu SADC, mtu akasema, tukamwambia bwana SADC wanakuja kucheza na Taifa Stars.
Mwezi wa yeah.
SADC unaifahamu wewe?
Hii naijua. Naijua SADC.
Wanapiga mpira wewe?
Yaani hatari.
Hapana mtazamaji, SADC sio timu, lakini ni jumuiya ya Afrika, nchi za ukanda wa Afrika ya Kusini na Tanzania ikiwemo. Maana yake SADC kirefu chake ni Southern Africa Development Community.
Namalizia kila kitu.
Yes. Sasa hino kuna watu ambao wametolewa kwa mkopo pale Simba, unyama unyamani wenyewe wanasema.
Ndio.
Ingawa tumemsikiliza Magori alipokuwa na press pale, aliweza kuzungumza vitu vingi, akasema wapo waliokuwa wanaendelea kuwahitaji, lakini kwa competition, yani ushindani wa namba pale, wameendelea kukaa benchi. Kwa ili Simba kuwasaidia, wameamua kwamba waweze kuwatoa kwa mkopo.
Kwa mkopo sehemu.
Tumeona issue kama mtu ambaye kama Mo Ibrahim amekuwa na msimu ambao sio mzuri sana katika season iliyopita.
Yeah. Kwenye kikosi.
Mtazamaji, nafikiri unafahamu, Mwana Sport Review nafikiri unafahamu ni mchezaji mzuri, lakini kuna timu wale watani walikuwa wanamtaka. Imekuwaje sasa hawakuweza kumpata na anaweza kwenda kule?
Mimi najua kwamba kumtaka mtu sio mpaka usubirie mkataba uishe. Unajua tatizo la Watanzania au timu zetu wanasubiria kuvizia mchezaji amemaliza mkataba sehemu wamchukue bure bure.
Unaweza kuvunja benki. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Unamhitaji mchezaji na unahisi kwamba ana kiwango cha kukusaidia kwenye timu yako. Nenda ongea na timu ambayo inamiliki kwa muda huo.
Mm.
Ingia mkataba, mchukue. Sidhani kama Simba wangekuwa wako lazi kumwachia asiende kwa watani wao, ama Simba angemsubiria Ibrahim kabla ajibu hajamaliza mkataba, wakaenda kavunja benki wakamnunua mchezaji kutoka Yanga.
Mm. Mm. Ajibu.
Yaani ifika hatua tuingiziane faida sisi kwa sisi.
Lakini umekuja la Ajibu. Ajibu ameenda kama free agent.
Si ndo amemaliza mkataba?
Ina maana hawakuongea naye Yanga, hawakuongea naye.
Waliongea naye akapewa na wakakuta ameshapata ofa nono, wanaita.
Akasema bana, jamaa wamenipa mezani, umeweka hichi, kwa mimi naondoka.
Hata kama ungelikuwa wewe umeona hapa mimi nimeitwa sehemu fulani, BM amenipa sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitaangalia BM kanipa kiasi fulani, naenda kuitumikia BM.
Mm. Bana, umekuja hapo swala la Juko. Juko amekuwa anahusishwa tena upande wa pili watani wao na mnyama.
Na watani wao.
Watani wa mnyama bana, si unajua tena Jangwani na Msimbazi so close up, ni watu ambao wako karibu sana. Kwa sasa amekuwa anahusishwa pale na Simba ameanza kustukia kwamba wananyapia nyapia kwamba upande wa pili wanataka apindue meza, yani faster Juko akakipige pale. Ukiwa pale nani wale wakazi wa Dar es Salaam, ukitoka Jangwani, Jangwani unakatisha hivi mtaa wa Twiga,
Yaani kama unazunguka mbuyu, unazunguka
mtaa wa Twiga pale kwenye mwendo kasi hizi hapo unazunguka hivi hapa Twiga hapa.
ndio unawapata.
Nasikia wanamtaka. Sasa ile kauli umeisikia, umeionaje ya Magori? Kwanza tuisikilize mtazamaji, msikie Magori anachosema kuhusiana na Juuko Murshid.
Mimi
Ya kwanza, Juuko Murshid. Juuko Murshid ana mkataba na Simba mpaka mwisho wa msimu. Juuko Murshid wakati timu imeenda kucheza kama sikosei kwa Ndaziwa, alisema anaumwa, ni kweli aliumia, akabaki Dar es Salaam akijiuguza majeraha. Timu ilirudi Dar es Salaam, Juuko akawa ameshatoroka, ameenda Uganda, hakuwepo kwenye kambi ya Simba. Tulirudi hapa tunajiandaa kucheza mechi za mwisho, ametoroka. Hakumwaga kocha, hakumwaga meneja, hakuaga uongozi. Lakini wakati akidai ameumia hawezi kufanya mazoezi, tukasikia yuko Abu Dhabi na timu ya taifa ya Uganda anafanya mazoezi kule. Tukamwandikia barua ajieleze ni kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kuondoka kituo chake cha kazi bila ruhusa ya mwajiri, hata kuongea na kocha, hata kuongea na meneja. Hiyo barua kuijibu mpaka leo. Juzi tena tumemwandikia wakati timu inakuja, timu inaanza kambi, tumemwandikia aripoti kituo chake cha kazi kabla ya tarehe 15. Tumemtumia ile barua, hajaweza kuripoti. Juuko anafikiri kwamba anaweza akalazimisha kuhama. Hawezi kulazimisha kuhama. Na kwa sababu alitoroka kazini, ni kweli mshahara wa mwezi wa 5 hakumlipa na mshahara wa mwezi wa 6 kumlipa. Tutamlipaje mtu ambaye yuko kazini? Tumemuita aje Dar es Salaam ili tuweze kuzungumza shauri lake, tumshtaki kwenye kamati ya nidhamu, alitoe majibu yake ni kwa nini alitoroka kambini bila ruhusa. Sasa hajafika tarehe 15. Sasa hatua ambazo tutachukua, ina maana tutachukua hatua wanasema ya upande mmoja.
Chukua hatua ya upande mmoja kwa sababu hataki kufika kituo chake cha kazi na huku akiwa na mkataba. Kwa hiyo kanuni za FIFA zinatulinda, sheria zote zinatulinda. Na usipokuwa ukiwa na mkataba hata ufanyeje huwezi kuondoka. Kama na timu amepata, aje hiyo timu ije izungumze na Simba, ndio atatoa mkataba. Lakini kama anazunguka zunguka tu, basi atakula adhabu, hataenda kokote mpaka mkataba utakapoisha Disemba, atajua atakwenda wapi. Simba iliyokuwa inavumilia wachezaji wa utovu wa nidhamu sio Simba hii. Na hata usajili wetu mmeona umelenga pia kuachana na wachezaji ambao wana matatizo ya nidhamu makubwa, tena a professional player, foreign player. Unajua mchezaji wa nje ukimzungumzia kumsajili ni gharama kubwa sana. Bora basi hata mchezaji loko anakusumbua sumbua, unajua ni mchezaji mzuri loko, lakini mchezaji wa nje kuacha hela ya usajili, we pay them in dollars, both signing on fees na mshahara, tunawalipia work permit, tunawalipia residence permit, tunawalipia hela TFF. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuacha usajili kuna karibu milioni 10 nyingine kwa mchezaji inaongezeka. Na tunawatafutia nyumba, wakati mwingine na usafiri juu, kwa sababu hapa sio kwao, kwa hiyo lazima tutafutie nyumba. Kwa mchezaji mmoja kuacha gharama ya usajili tu anaweza kukugharimu kila mchezaji zaidi ya milioni karibu 20. Sasa mchezaji anakuja hapa hana nidhamu. Sasa we don't know kama wachezaji wa kutafuta nje ya nchi wako wengi tu wazuri, tutafuta wengi wazuri nje ya nchi wenye nidhamu. Kwa ndio maana kuna wachezaji mmeshangaa hapa wanapiga kelele kila siku, wengine sio wanapigia simu na wafanyia kampeni fulani fulani huko, sio kafanyaje, sijui kawika huko, washa wiki kwa nia jogoo. Nidhamu first. Kwa hiyo Juuko ndio hali halisi hiyo. Na hii Juuko sio mara ya kwanza kuingia kwenye matatizo ya nidhamu, ni mara nyingi ameingia kwenye matatizo ya nidhamu. Lakini sasa hivi anavyokuelekea, Simba ina uongozi imara, uongozi unajua sheria, mjibu na kanuni za FIFA. Kwa hiyo atarukaruka tu, mwisho atabidi afike. Ameshaanza kunitext text message kila siku. Naambia sawa, nitakujibu. Njoo kwanza Dar es Salaam. Sawa bwana.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, back again to the show. Tumerudi tena. Bwana, umemsikia Magori alichozungumza ni kuhusiana na Juuko, Okwi, Niyonzima na nini, lakini Juuko kama vile wamemkalia kooni.
Juuko.
Ni kwa nini Simba wamestuka na wamebakiza nafasi moja? Je, Juuko ana nafasi ya kurudi pale? Simba walisema watasajili mtu mmoja, hiyo nafasi waliiacha, mtazamaji, kwamba wakisajili nchi itatetemeka. Je, Juuko akisajiliwa leo pale Simba kwamba labda wanaongezea mkataba kwa sababu bado ana mkataba, wakimuongeza mkataba nchi itatetemeka?
I say
Au ni methali za watu wakubwa hizi?
hilo swali jana nilitamani nipate nafasi ya kumuuliza kiongozi
Magori ya mlikuwa pale BMTV ya.
lakini nafasi ndio ili kwa sababu ya majukumu nikashindwa kupata nafasi nzuri ya kumuuliza hilo swali, kwa sababu Simba wamebakisha nafasi ya mchezaji mmoja wa kimataifa na Juuko akiwa ni mchezaji wa kimataifa, na
Wa kimataifa. Okwi mkataba umeisha, ni mchezaji wa kimataifa.
ina maana
Bwalya ni mchezaji wa kimataifa.
rudia tena, nani Bwali hajasaini na Magoli jana aliongelea kwamba hawajawahi kuongea na mchezaji yoyote yule kwamba anamsajili.
Nasema Bwalya. Sasa ndio wanatajwa? Ah, no, hajasaini, sawa. Wanasema wanataka ikiwemo Bwalya.
Yani hakuna taarifa ambayo wameshawahi kuitoa kwamba mchezaji fulani tutamsajili.
Ikawa ya kweli.
Yani wao watu walikuwa wanazusha kwamba bwana fulani anasajiliwa, lakini mwisho wa siku tunafanyaje? Tunamuona amesajiliwa pamoja kwa
Lakini wapo Kakolanya. Kakolanya ilikuwa
hizo tetezi zilipita pita.
mara yumo Gadiel mpaka kule AFCON mzee mara ajibu sasa mzee asituambie hivyo mzee Magori tafadhali basi.
Ajibu na yenyewe likaenda. Okay, sasa kwa hiyo nafasi naona kwamba kwa sababu yeye amesema Juuko arudi
Kuhusu Juuko. Arudi da.
da. Akisharudi da watamuingiza kwenye kamati zao za kinidhamu alafu kumjadili. Nadhani wao wameshajua kwamba Juuko hayuko tayari kuichezea Simba. Sawa?
Sema watu anakataa kutuambia kwamba Juuko yuko tayari kuichezea Simba,
Lakini pia hajawa na msimu mzuri pia, maana alikuwa akienda Cranes, timu ya taifa ya Uganda, yani ana perform ile ile.
ana perform.
Mtazamaji unafahamu AFCON alichokifanya Juuko, yani alikuwa ni stopper mzee, yani ndio maana walifanya vizuri sana, waliwapiga. Kuna watu
Naomba nikuulize kitu.
Yeah.
Unasema Juuko hakuwa na nafasi nzuri hakuwa na msimu mzuri wa kuperform.
Hakuwa na msimu mzuri wa kuperform kwenye Simba, ndio tofauti na Cranes.
Lakini ukae ufahamu Simba alikuwa amebeba watu wa namna gani kwenye msimu uliopita.
Ah. Mm.
Nikikuuliza swali, ni mchezaji yupi alikuwa mbovu pale mpaka Juuko apate nafasi, au ni mchezaji yupi alikuwa zaidi, itakosekana kwamba kwanza tumsifu kocha.
Mm. Mm.
Kocha Patrick
Patrick Oze mzee wa Uchebe.
alikuwa ni kocha, sio alikuwa ni kocha anayejua kutumia wachezaji.
Najua uko bondeni unaangalia show. Swahili unajua eh? Mm.
Sawa?
Mm.
Ukiangalia jinsi ambavyo wamepata ubingwa, ingekuwa ni timu nyingine, Simba walikuwa wanakosa ubingwa.
Mm.
Kwa sababu
Kwa nini? Walikuwa mbele sana muda fulani hivi.
maana yangu ni kwamba ilifika hatua mechi zikawalemea.
Mm.
Sawa? Kwamba mtu anacheza leo, anapumzika kesho, kesho kutwa anacheza.
Viporo vile. Mm.
Kwa hiyo kama kocha asingekuwa na kikosi kipana, ilikuwa ni shida kwake, akiwemo Juuko.
Mm. Akiwemo Juuko. Mm.
Lakini tukumbuke Juuko, mimi nakumbuka mara ya mwisho ambao nimekuja kumuona ni mechi za kanda ya Ziwa, ndo alienda kucheza akawa ameumia.
Mm. Aliumia lakini. Mm.
Sawa, lakini alikuwa ameshaanza kupata nafasi, hata mechi za kimataifa alipata nafasi kwa wakati Simba anaenda kucheza na TP Mazembe walivyofungwa goli 4-1, Juuko alicheza pamoja kwa alitolewa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni msimu ambao haukuwa mzuri kwake na wala haukuwa mbaya kwa sababu alicheza.
Mm.
Sasa mimi ambapo bado najiuliza ni kwamba Juuko ametokea amerudi Tanzania na yuko tayari kumalizia, huyo mchezaji ambaye wa nafasi nyingine iliyobaki itakuwaje?
Mm. Mm. Mkataba wake. Mm.
Sasa mimi ambacho mimi nakihisi, wanataka Juuko arudi, kama ni kumalizia kwenye ule muda uliobaki, wakawamalizane vizuri, afanye nini?
Mm.
Aondoka, au wao wapate nafasi ya kufanya nini?
Kupata nafasi ya mtu mwingine.
Ya kumweka huyo mtu mwingine. Na ndio maana hiyo nafasi wameiacha kwa sababu ya Juuko.
Ah, kwa hiyo Juuko amefanya Simba wabakishe nafasi.
Yaani ina maana Juuko ina maana wangekuwa matatizo.
Wangejaza Simba wangekuwa hawana nafasi, alafu angewashtaki vizuri kwamba kwa sababu mimi sina nafasi tena.
Ina maana Juuko pamoja Simba wanatuambia kwamba harudi, ana mkataba.
Mm.
Wanamforce arudi ili wamalizane na apate nafasi ya kwenda kucheza nani, kupata msajili mwingine.
Ili wamalizane naye. Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, niko na Innocent.
Lakini Juuko
Nimekwambia ni mtu wa maneno mengi, lakini maneno yenye nguvu, yenye ukweli. Tumefahamu kutoka kinywa chake, lakini kudadavua, unajua kila kitu kinapowekwa mezani, kila mtu anachakata kwa ufahamu wake.
yep.
Mtazamaji wa BMTV, kumbe Juuko ipo nafasi ambayo Simba anaweza wakaendelea kumretain au wakija wamalizana naye wapate access, yani nafasi, fursa ya mchezaji mwingine tena. Ibana, swala la Okwi imekuwaje? Okwi ameondoka, Okwi amewika sana kule nani, amewika sana AFCON, Okwi amefanya vizuri sana hukule, hata ni Simba kweli hawamhitaji Okwi leo?
Mimi niseme Simba sio wamhitaji Okwi.
Au Okwi hahitaji Simba?
Na penye siwezi kusema Okwi hahitaji Simba.
Au maslahi hahitaji kila mtu?
Maslahi ambayo yamekuja kwa Okwi, kapata ofa wenda. Kwa sababu mimi sio msemaji wake, wenda kwa sababu kama angekuwa ni mtu ambaye hajapata timu, angerudi kusaini.
Mm. Mm. Mm.
Simba mpaka sasa hivi wanamhitaji Okwi au walikuwa wakimhitaji Okwi.
Okay.
Lakini nadhani ile budget waliomwekea pale mezani na jinsi alivyokuwa ameshapata, akaona hapa kwanza niacheni.
Ah, umeona haikidhi
Kwa Okwi pale kwa Simba ni nyumbani.
nyumbani.
Kwa sababu tumeona misimu karibia miwili mitatu anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa hiyo
Lakini kuna muda kama alikuwaga na wasumbua sumbua. Anyway, hiyo ni by the way. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter. Tunajulikana @BMTV Tanzania. Hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Kama wewe ni mwanachama, yani ni members wa kwetu, usitoke kwa sababu yajayo wenyewe walisemaga yanafurahisha.
yanafurahisha.
Na tayari gari limekwisha kuwaka, mambo ni mazuri sana. Ino tunapokwenda kumalizia sasa. Kambi ya South Africa tumeona watu wanasema yani kama vile kuna milima sana pale uwanjani, kuna nini. Walio South Africa Simba, mnafikiri mnaona comments za huku nyumbani, wapo wanaopongeza kwa sababu ninyi ni timu inayofanya vizuri, ni timu ya mfano. Hata BMTV Tanzania tunaunga mkono, Yanga pia tunaunga mkono pale Morogoro wanafanya kitu kizuri sana, si ndio? Sasa tetesi, unajua lazima tuwaambie kwamba watu wanasema bana, mbona pale walipo ni sawa na Morogoro tu, kama milima na Tanzania ipo.
Wewe tucheki kwanza hii hapa clip, wanyama wakiwa bondeni South Africa wanafanya mazoezi, si unajua tena. Alafu tuambie atmosphere, yani mazingira ya pale, je, na Dar es Salaam yapo, Tanzania yapo, Bongo? Tuanze tuyacheki.
Okay.
E bana, umetazama pale pasi zinapigwa, pasi visu mzee, mara hapa mara hapa. Naamini msimu huu watu wamejipanga, timu zetu zimejipanga. Naamini ligi itakuwa ya ushindani na tutapata wawakilishi wazuri kwenye wale wanne, naamini watafanya vizuri. Maana yake Simba, Yanga, Azam na KMC watafanya vizuri. Ino, umeona mazingira ya pale South Africa. Je, mazingira yanasadifu mtu kwamba wakosoe Simba wameenda sehemu ambayo labda wangebaki Morogoro au Chalinze au wapi?
Labda mimi niongelee kitu kwamba wao kwenye maandalizi yao ya Simba wameona kwamba South Africa ni sehemu ya utulivu zaidi, lakini pia hata walienda Morogoro na wenyewe wameona sehemu hiyo ni sehemu sahihi kwao.
Simba yani. Wananchi wana wiki yao, wananchi, timu ya wananchi Yanga.
Wananchi wameona ni sehemu sahihi ya kupata utulivu kwa kutafuta umoja wa timu yao. Lakini pia tukikumbuka kwamba hata msimu uliopita Simba walienda kufanyia ilikuwa ni Uturuki, lakini kuna msimu uliopita, nadhani msimu kabla ya uliopita ule wa nyuma, ambapo na John Bocco anakuja kupewa ukapteni mkuu, alikuwa walienda South Africa.
Uturuki. Ilikuwa tak.
Kwa hiyo ni timu ni sehemu ambao wao wakienda kufanya camp wakirudi wanafanikiwa kuwa mabingwa.
Wanapata mafanikio.
Msimu uliopita ule wa nyuma walienda pale wakawa mabingwa. Msimu uliopita tena wajuzi wa jana wameenda Uturuki, wamekuja wamekuwa mabingwa, wameenda tena South Africa kwa sasa hivi. Mtu akiangalia mazingira nadhani hawezi akawahukumu kwa ajili ya milima sijui mabonde. Sidhani kama ni kitu cha kuhukumu. Kitu takachokuja kuwahukumu ni pale ambapo watakuja kile ambacho tulikuwa tunakitegemea tusikipate, hapo ndo tutawashangaa. Kuna haja gani ya kwenda huku na kule? Ni kama msimu uliopita kwamba Simba na Yanga walivyokuwa nakutana, Yanga akaenda Morogoro kupiga kambi, Simba akapigia kambi Boko, lakini mwisho wa siku aliyeibuka na ushindi alijulikana, hajaenda Morogoro.
Waboko.
Sasa wenda hata huyu alienda South akakosa, alafu aliyekuja Morogoro na yeye akapata ubingwa.
Bondeni anaweza asipate. Kwa hiyo sasa tunataka kuniambia kwamba eneo la kuweka kambi halimaanishi kwamba wewe ndio utapata ubingwa. Ukienda mbali sana sio kwamba utakuwa bingwa, au ukiwa karibu sana sio kwamba utapata nini?
Haimaanishi.
Ubingwa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo inawezekana wazee wa Manungu pale wanaweza
Wakapata na sio Manungu tu, wapo watu wengi Mtibwa, hatujasikia wakisema kwamba wanaenda sijui wapi huko.
Ndio.
Yaani tumeona timu ambazo zinakamilisha mambo yao kuwa vizuri ni Simba na Yanga, na ndo wafalme wa ligi hii, ndo wafalme wa nchi hii.
Unakosea. Tutakuwa tunakosea KMC, tunakosea heshima Azam, tunakosea nani?
Mimi sikosei, hata mtazamaji mwenyewe anashuhudia. Tukiwauliza Simba na Yanga ni wafalme wa ligi gani? Maniele, hawa wapo ni kama wanawasindikiza wale.
Unakosea.
Maneno yetu ndio yatawafanya wao wanawasindikiza.
Oh yes.
Kwa sababu gani? Simba ndo anaongoza, amini anakuwa nafasi ya pili kwenye kuchukua ubingwa wa nchi hii.
Kwa maana ya historia Yanga ndio.
Wa kwanza ni Yanga, wa pili ni Simba. Sawa? Au wengine mara leo wamepata, kesho wamekosa. Azamu amepata mara moja toka amepanda ligi kuu mara moja. Kwa hiyo na mwenyewe sijui tumweke upande gani. Kwa hiyo anyway,
Ila kuna mtu aliye kusema kwamba unaweza ukamkuta kiongozi wa timu nyingine hii hapa, sitaki kutaja jina, watu wakanikoti tofauti, anakuwa shabiki wa Simba au Yanga. Ushanielewa?
Yaani ni hivi.
Mtazamaji unanielewa? Inawezekana hata mtazamaji unatuangalia, uwe kiongozi wa timu fulani, uwe wa timu yoyote huko, lakini either wewe utakuwa Simba au Yanga. Hivi historia nani aliiacha, inakuwaje? Dakika moja.
Ni kwamba hivi ni kama CCM na Chadema.
Ah, mambo ya siasa tena.
Umenielewa? Sio mambo ya siasa. Yaani ni hivi. Hapa Tanzania kuna timu mbili kubwa.
Naam.
Kuna Simba, kuna Yanga. Kwa hiyo mwingine akiona niwe Yanga, mwingine sasa mimi nikitokea leo niwe Yanga. Sawa? Alafu nikawa ni labda niko na miliki timu nyingine sehemu. Haimaanishi kwamba huko nitaenda kikazi. Sawa? Lakini mapenzi yangu mimi nitajua yako wapi. Hata wewe hapo ulipo na mapenzi yako wewe mwenyewe. Sijakuhukumu kwamba uko Yanga au uko Simba. Hata mimi mwenyewe hapa nina mapenzi yangu mimi mwenyewe. Haijalishi niko Yanga au niko Simba.
Ila mi Taifa Stars.
Ya.
Mimi timu ya taifa.
Sasa Taifa Stars ni ya kila mtu.
Mimi sina timu Taifa Stars.
Basi Mungu mwenyewe ndiye anajua.
Hiyo offside hiyo. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunaendelea vizuri kabisa tunapokwenda mwishoni wa Sports Review. Mambo ni mazuri sana. Niko na brother Innocent anaweka madini mazuri sana ambapo unakuwa enriched. Yaani unaimarishwa, yani kichwani unakuwa fresh kuhusu mambo ya sports. Vitu kama hivyo. You know, kuna wasemaji wa hizi timu Simba na Yanga.
Yeah.
Tumeona mwingine akiwa Morogoro kambini, Mheshimiwa Dismas Ten, ndugu yetu, rafiki yetu, aliposti picha moja hivi. Nafikiri mtazamaji tutakuonyesha, ambao unaicheki hapo, unaiona kama hii hapo picha unaiona hapo. No, hii hapa, yes. Unaiona hii hapo picha. Inaonekana kwamba msemaji wa Simba yuko chini, lakini yeye yuko juu. Eneo la ofisi ya Yanga ina ubora sana, kuna stickers hapo nyuma na kila kitu kama inavyoonekana, lakini msemaji wa Simba ameonekana amekaa, ametandikwa si shuka la Kimasai pale, alafu tena yuko kwenye jengo ambalo nafikiri hata hakuna, halijafanyiwa skimming, halijafanyiwa nini. Hiyo ina maana gani? Ina chagizo gani kwenye ligi yetu na ustawi wa mpira wetu wa Tanzania?
Mimi naamini kwamba wale ni watani. Sawa? Mtu ameamua.
Hiyo inaruhusiwa au offside?
Inaruhusiwa mtu na mtani wake.
Hiyo offside.
Inaruhusiwa. No, inaruhusiwa. Dismas ameamua kumtania ndugu yake kwamba bana, mimi niko kwenye ofisi kali, sawa? Kwa hiyo wewe ambao unajifanya una hela, angalia ofisi yako iliyopo. Kwa hiyo na Haji Manara tumeona juzi anatuma vitu, mtu kabeba finance.
Hebu ngoja kwanza, ngoja sikia. Bwana mtazamaji, nafikiri umeona Haji Manara. Unajua Haji Manara lakini yuko smart. Kuna vitu anaviongea ni points kabisa, lakini kuna vitu lakini huwa nafikiri anafanya utani. Kuna moja Mende mmoja mwanangu. Mende mtazamaji, unaona unayetembelea social networks, umeona Mende amebeba huko kuna tikiti limekatwa, alafu yuko jimu mzee Mende anapasha, mzee anatengeneza spark, au sio? Mende anapandisha tikiti, alafanyaje? Alafu akaonekana akawaposti Young Africans, wachezaji wa Yanga wanakula matikiti, wanakula nini, kwamba akasema bana maneno fulani aliyatamka ambayo sisi kama media tunachelewa kuyasema, na haya mtazamaji tunayasema kwa kiasi ambacho tusikwaze mtu, tusimkere mtu, kwa sababu sisi ni wawote, sisi hatuna timu, sisi ni Taifa Stars, taifa letu ni hilo. Bwana yule Mende vipi?
Mimi nadhani ni no, sio offside.
Offside hiyo.
Ndo ni mambo yale yale ya utani kwamba alikuwa nani huyu
Offside yule Mende yule offside. Ehe. Manara.
msemaji wa Yanga alikuwa hajaongea kitu chochote kutoka nani aje anatupia hivyo vitu.
Kisma. Mende yule mzee.
Kwa hiyo na yeye
Oya, oya, mtazamaji mcheke Mende yule anakula vyuma hapo.
kwa hiyo
Ehe, umemwonaje Mende pale mzee?
anapiga tizi. Baada hapo tumpe majawabu.
Ana uhusiano gani sasa Mende pale?
Anadhani ni mambo ya utani kwamba wale
Kwani Mende ni Yanga? Mende anahusiana nini na Morogoro na kambi ya Morogoro jamani wa Tanzania?
haya mafenesi yanaingiliana vipi? Mafenesi.
Muulize Manara.
Okay. Mambo ya ofisi yanaingiliaje kwamba mimi niko ofisi nzuri, mimi niko ofisi mbaya?
Si kweli nani Simba nani Simba hapa ofisi labda jamaa aliona iko hivyo, yeye anastika stika pale akaamua atupie.
Labda na Haji na yeye ameukuta hiyo Mende ndo ameiona huko, labda ndo inafanya mazoezi.
Mende. Offside, mtazamaji wa BMTV Tanzania.
Tumekuwa na wakati mzuri sana na Brother Innocent kwenye Sports Review. Tumejadili mambo kadha wa kadha, hususan kambi ya timu ya Simba South Africa. Tumejadili kuhusiana na wachezaji walioondolewa kwa mkopo, tumejadili wachezaji waliomaliza mikataba yao, hasa ma professional, ma pro. Tumezungumza watu mbalimbali kuhusu Juko, pia tumeweza kudadavua, tumecheki kauli ya Mzee Magori alivyoweza kudadavua kuhusiana na Juko Murshid na mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. Tumejadili pia mazingira ya kambi ya Simba, kila kitu kimeenda vizuri, umejuzwa. Neno moja Innocent ambalo nalo nafikiri dakika moja, watazamaji unawaambia nini sasa kuhusiana na mambo ya sports?
Mimi nachowashauri kwa upande labda wa hizi timu zetu, wasihukumiane kwa mazingira.
Mpira upigwe dakika 90 mzee.
Mpira upigwe, walioenda South Africa wakirudi hapa watuonyeshe kwamba kweli wameenda kufanya kitu.
Yeah.
Walioko Morogoro wakija hapa waonyeshe Ha?
Morogoro, sema Morogoro. Sema Morogoro.
Ah bwana, kwani hujanielewa au vipi?
Bana, hiyo ni Morogoro sio Morogoro. Twende kazi mzee. Offside, mtazamaji wa BMTV Tanzania.
Unaona bwana. Kwa hiyo
Tulikuwa na Innocent Agostino, ana maneno mengi, mimi namaliza show namna hii. Basi tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama @BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Hakikisha umekwisha kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania kuwa na uhakika wa mambo mazuri haya na mengine. Kama upo tayari, tulia hapo hapo, ni pahala sahihi, utajuzwa vyema vilivyo. Mimi ni Peter Luse, mwanzisha mwendo kabisa. Tukutane wakati mwingine. Innocent, Offside.
karibu sana.